Lakini leo nataka tujifunze somo linalosema tuwe na huruma. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 7 na mstari wa 11. Baadaye kidogo alienda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana na pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia katika lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye kwenye msiba huo.
Wa mji na ya huruma
Bwana alipomuona yule mjane alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza.
jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua lile jeneza wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Biblia inaeleza kuhusiana na habari ya mama mjane, na hapa inazungumza vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni huzuni iliyoingia katikati ya nyumba ya yule mjane aliyefiwa na mume wake. Baadaye kukawa na msiba uliojitokeza ndani ya familia ile, na msiba ule ulioweza kutokea ni msiba wa mwana pekee aliyekuwa ameachiwa, kwa ni faraja juu ya mama huyu. Lakini ghafla Biblia inazungumza mauti ikampata yule mtoto, na hatimaye ikaleta msiba wa pili juu ya mama yule mjane. Haleluya! Kilio kikatawala ndani ya mji ule. Watu wale wa mji ule, Biblia inasema wakamfariji, lakini katika kumfariji haikuweza kuondoa maumivu aliyokuwa nayo mama yule, haikuweza kuponya msiba aliyokuwa nao. Kuna msiba mwana Mungu unao mahali hapa. Hakuna mtu yeyote anayeweza kukunyamazisha, hakuna mtu yeyote anayeweza kukuhurumia. Na ndio maana nimeleta jina la Yesu, jina lililobeba huruma ya kweli, inayoweza kukuhurumia na kukutoa mahali ulipo na kuweza kukuponya katika jeraha uliloumizwa. Mama huyo alibeba maumivu makubwa, mama huyo alibeba kilio kikubwa, lakini kilio chake hakikuwa na msaada juu ya wanadamu. Kilio chake hakikuwa na msaada juu ya ndugu zake. Waliendelea kumfariji tu, na huku wakiendelea kufanya taratibu za maziko. Nazungumza na kanisa, ni vema zaidi tuwe na huruma. Hapa Yesu anaonyesha kielelezo kamili ambacho kiliweza kunyamazisha kilio. Leo hii nataka nikwambie, kila msiba wowote uliotokea kwenye maisha yako, haijalishi ni msiba wa namna gani, Bwana anaenda kukomesha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Hakuna msiba unaoweza kutokea, hakuna huzuni inaweza kutokea katikati ya mtu ambaye amempenda Yesu ukawa wa kudumu. Kilio chochote cha mtu wa Mungu huwa ni kwa muda mfupi tu. Inawezekana umeumizwa, inawezekana umeteseka, wewe mtegemee Yesu, utaweza kupokea majibu ya Yesu. Ujue siku zote watu wakifikia kwenye ukomo wa kufikiria, wanachowaza siku zote ni mauti. Hapo ndipo shetani alipowakamata watu. Yuda alipoweza kufanya uovu, Biblia inasema akakaa akatafakari yale aliyoyatenda, akaumia moyoni mwake. Alipoumia moyoni mwake, hakupeleka shida yake kwa mtu yoyote. Zaidi alichukua zile fedha alizoweza kumuuza Yesu, akazipeleka kwa wale Mafarisayo. Akamwambia, nimetenda dhambi kubwa sana, ambayo dhambi hii inanifanya moyo wangu uendelee kuugua, inanifanya moyo wangu uendelee kuwa na simanzi. Siwezi kukaa katika simanzi hii, haiwezekani. Ni vema zaidi nisile hii fedha iliyokuwa na damu. Akaipeleka ile fedha, na mwisho wake, maamuzi yake, mwisho wake akasema, hukumu yangu ni bora niondoke hapa duniani, kwa sababu dhambi niliyoitenda haina msamaha. Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kukuambia, baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, dhambi zako zote zitasamehewa tu, pasipo dhambi ile ya Roho kumkashifu Roho nani? Mtakatifu. Lakini dhambi zote unazozijua wewe, zote unazozijua wewe zina msamaha.
Biblia inasema ndipo Yesu akaingia kwenye mji ule, ndipo Yesu akaingia kwa mama mjane yule, na hata alipoingia kwenye ile mji, Biblia inasema alikutana na vilio, alikutana na huzuni, alikutana na msiba ambao ulikuwa umegusa mioyo ya watu wengi sana, na watu wale walikosa majibu. Lakini alipofika mwana wa Mungu akasema, mama yangu, hauhitaji kulia tena, futa machozi yako. Ninataka nikwambie ile jambo lililoko mbele yako lililokosa majibu, ninasema ufute machozi yako. Bwana anaenda kukujibu leo na hatima yako inakuwa njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Ni nguvu yenye mamlaka iliyo na majibu. Yesu amebeba majibu, akasema mtoto inuka. Kanisa, namna ya kuweza kuishi maisha ya huruma inasemaje?
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nini nini, mpaka mwisho anaishia nini? Na jirani yako kama nafsi yako.
Swali unaulizwa, jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, maana yake wakampiga, wakaenda zake, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja akashuka kwa njia ile.
Kwa njia ile.
Kuhani ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wamejihesabia haki, wanajiona wao ni watakatifu kama wanaenda mbinguni. Hapa Yesu anatoa mfano huu ili kuweza kuonyesha huruma na mtu yule ambaye ana upendo wa kweli.